Mtazamaji wangu, naamini unaendelea kufuatilia kwa karibu kisa cha kifo cha mwanadada Consolata Githinji. Kwa sasa maafisa kutoka idara ya upelelezi wa makosa ya jinai ama DCI wanaendelea na uchunguzi huku taarifa mpya zikiendelea kujitokeza kadri uchunguzi unavyoendelea. Kulingana na ripoti za hivi punde, mshukiwa mkuu ambaye ni Tony Odhiambo ambaye amekataa maneno hayo, huenda si yeye aliyekodisha, yani sio huenda, inaaminika kwamba yeye siye aliyekodisha nyumba inayohusishwa na tukio hilo. Inaelezwa sasa kuwa nyumba hiyo ilikodishwa na rafiki yake wa karibu, jambo linalozua maswali mapya katika uchunguzi huo. Wakati mamlaka zikiendelea kutafuta ukweli kamili, tukio hili linapaswa kuwa funzo kwa jamii kuhusu umuhimu wa kuwa makini. Haya ni kulingana na ripota ama mwandishi wetu Anthony. Anthony amekuwa pale kwa ground labda kufuatilia habari hizi, na kuna habari ya hapa kiufupi ambazo ametuandalia, na kisha of course kama kawaida yake akaongeza pale na advice. Wacha nikuwekee clip yake Anthony akiarifu habari hizi, na kisha pale mwishoni hawezi kosa ka advice kiasi hivi.
It is now reported that Consolata Githinji, the 22-year-old Murang'a University of Technology student, met Odhiambo on a dating website. After exchanging messages almost daily and reaching an agreement, Consolata traveled 85 kilometers to Nairobi last Saturday, April 25th, for her first physical meeting with the 33-year-old man with whom she spent the night with. A few hours later, Consolata Githinji was reported dead after falling from a sixth-floor apartment in Kileleshwa, with CCTV footage placing her at the scene at around 4:16 a.m. If you are a girl listening to this, exercise caution, live with your means, avoid rushing into meetings with strangers, and do not let temporary comfort put your safety at risk. No short stay, quick money, or soft life is worth your life. Stay safe.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.